Yuboxtv, we empower the future.
Iba katika nchi yetu. Unaona hapa TRA wamekusanya mapato, makusanya mapato kwa wananchi, makusanya mapato kwa halmashauri, lakini kuna kundi la dogo linakula hela hizi zote ambazo tumezikusanya kwa faida yao na kuifanya nchi iwe inapata tabu katika kunani kwa kuratibu hela ambazo wamezichukua. Mimi nataka nitoe mfano, na mfano huu amekuja kutuletea elimu watu wa Jipsa, watu wanenunua wanaouza magari wametublock kule Japani, nchi sinunue magari kule ili tupitie kwao. Gari linalonunuliwa Kenya, Tanzania ni mara mbili. East Africa hii moja hii. Gari inayonunuliwa Uganda, Tanzania kwetu ni mara mbili. Tumefika wapi? Tujitambue. Kwa nini tuendelea kuchezewa namna hii? Kwa nini hawa Toyota kwa sisi? Mimi mwenyewe nataka ni declare interest kwa mimi mwenyewe ni mwathirika kwa kununua magari ya Toyota brand new, lakini gari neno Tanzania na Kenya ni vitu viwili tofauti. Nataka waziri mwenye dhamana ajiulize kuna nini ndani ya Toyota kuhusu manunuzi ya magari. UNDP ni taasisi ambayo ilikuwa inaleta magari Tanzania kwa ajili ya miradi yake, lakini cha kusikitisha hata UNDP nao wamezuiwa, hawaruhusiwi kuleta gari yoyote zero mileage Tanzania, kwa vile wale watu ambao wanainyonya nchi hii wanataka kuendelea kuifyonza mpaka tudhalilike. Haikubaliki. Tukae chini na hii sheria ya mwaka 2013 ibadilishwe. Wasifikie watu kutuona sisi tunahangaika, wakulima wanalima, huku mwisho mtu mmoja anachukua donge lote na kalao pembeni, sio anatufanya sisi kama shamba la bibi. Muda wa shamba la bibi Tanzania limepitwa kabisa na wakati. Watanzania sasa hivi tumefunguka, tunataka tuhakikishe maonevu yote yanayofanywa yanashughulikiwa. La pili, MSD tulikuja
Ngoja Mheshimiwa Lulida, kabla hujahama kwenye hiyo hoja, kwa maana ya kwamba magari mapya hayaruhusiwi kuingia nchini.
magari mapya katika zero mileage uruhusiwi mpaka upitie Toyota. Lakini nchi zingine zinaruhusiwa direct kwenda Japani. Na hii sio magari tu, hata katika ununuzi wa madawa wameyafunga makampuni ya nje, wameingia nao mkataba kwa hakuna mtu mwingine yoyote kwenda kuchukua kule mpaka wao. Matokeo yake dawa hizo hizo tutafukuza madiji, lakini bado hawa mawakala wakubwa ndio wanaichezea nchi. Tunafanya kazi kubwa, wao wanachukua dogo wanaondoka nalo.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Msukuma.
Mheshimiwa Spika, nitaka kumpa taarifa mzungumzaji kwa mfano halisi. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, leo ukitaka kuagiza Toyota hii mpya kama anayotumia waziri wa fedha inauzwa dola 143,000 pamoja na ushuru Toyota. Lakini mimi nikiagiza hiyo gari ushuru wake tu ni milioni 210. Halafu kuinunua dola 140,000. Yaani ushuru umewekwa mara mbili ili lazima ukapitie Toyota.
Waheshimiwa Bunge, nilimrejesha Mheshimiwa Lulida kwenye hoja hiyo ili kama sivyo ilivyo waziri atatoa ufafanuzi kuhusu hoja hii, kwa sababu waziri hawezi kupata nafasi ya kujibu hoja zote, lakini hii tutataka kuisikia kwamba yani nchi nzima hii inatokea sehemu moja tu, yani kwamba Toyota ndo anaruhusiwa kuleta magari yenye zero mileage.
Taarifa.
Hiyo itakuwa jambo la ajabu sana. Haya, Mheshimiwa Masari.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Lulida anashindwa tu kuifafanua vizuri kwamba Toyota Tanzania ni agenti wa manufacturer kule Japan. Sasa amemonopoli soko kiasi kwamba wewe huwezi kwenda kule kwenye soko kwa mtengenezaji moja kwa moja. Sasa hoja iliyopo hapa ya Mheshimiwa Lulida ni kwamba kuna uvivu tu wa watu wetu, wamekubali kuingia kwenye mtego wa Toyota Tanzania ambaye ni agenti wa mtengenezaji. Kwa nini tusiende moja kwa moja kwa mtengenezaji? Kwa maana serikali iagize kiwandani moja kwa moja.
Waheshimiwa Bunge, nimesema hivyo kwa sababu hoja hii haina tofauti sana na yale tunayolalamika kuhusu mafuta. Haina tofauti sana. Yaani ni bidhaa tofauti, lakini haina tofauti sana.
Kwa sababu gani? Yale makampuni ya mafuta, we kwamba utapitiliza kule kwenye refinery inaweza ikawa mtihani, lakini ni mambo yanayoendana hivi. Kwa hiyo ufafanuzi ni muhimu, ili kama ziko fursa basi wananchi wachangamkie hizo fursa. Mheshimiwa Lulida, ulikuwa unaingia kwenye hoja yako ya pili.
Na hii sio kwa ajili ya wananchi, hata serikali inaagiza kila mwaka magari zaidi ya 400. Lakini kwa mfumo huu serikali inakula hasara kubwa sana ya mahela ambayo inanunua magari. Leo jiulize, wizara zote wanatumia ma V8, wanatumia ma Land Cruisers. Sasa kama utaendelea kununua magari katika bei kubwa kama hivi, ina maana bado uchumi huu tunaupeleka sehemu moja, tunakokotoa hela zetu ambazo tunahangaika nazo kwa wakulima, kwa wafugaji, wao wanakuja kuchukua hela ya mwisho kwa kutuonea na kutufanyia sisi kama ni shamba la bibi. Tujifunze kutoka kwa wenzetu wa Kenya na tujiulize sisi kwetu kuna nini. Hoja yangu ya mwisho, Mheshimiwa Spika, kuna swala la mafuta. Sisi Tanzania tuna shortage ya mafuta, lakini nashangaa ufuta wote tunaopeleka nje. Tunaopeleka nje unakwenda kwa process nje, badala yake ufuta ule unaletwa tena, mafuta yanaletwa Tanzania katika bei kubwa. Tujiulize, kama ufuta unalimwa Lindi, unalimwa Singida, unalimwa Kondoa, na wote mnakilwa, na wote mnausafirisha, alafu mnaagizia mafuta, hapo urasimu huu unakuja kujaje? Na kwa nini hivi viwanda mmevifunga? Tunajikuta tunafunga viwanda na mafuta mnaagizia kutoka nje. Kwa kweli tukae chini tujiulize, tunajitambua, tunajifafanua, tunajielewa. Inaleta kigugumizi, Mheshimiwa Spika, hili jambo la kuagizia, kuwapeleka kila kitu nje, maufuta nje, karanga nje, alafu baadaye matokeo yake hata sasa hivi baadhi wanasema tutapeleka mashudu nje. Hakuna kupeleka mashudu, yanapelekwa alizeti, mbegu, alafu baadaye tunaletewa mafuta. Baada ya kusema hapo, nakushukuru sana, wewe ni mlezi wetu kwa walemavu. Mungu akubariki sana na muendelee kukulinda katika kiti chako.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.